Welcome to Luqman TV, wisdom beyond scope. Luqman TV.
Akupigie shekhe, bwana, mimi nilikuwa nimeteta na mzee akafa ghafla, mimi sasa nataka kutubia, mimi nina miaka 3 sikuzungumza na yeye. Sasa kukata kile kizazi ndio utahangaika duniani, wazunguka huku, utafuta, fanya kila kitu, huna baraka kwenye umri wako wala kwenye riziki zako. Riziki zitakuwa dhiki. Mtume wa sallam anasema man sarrahu an yubsata lahu rizqa, mwenye kufurahi kutaka kukunduliwa kutiliwa baraka kwenye riziki zake, alafu akasema au yunsaa lahu fi atharihi, na kule wewe umri wako Mola Subhanahu wa Ta'ala kutilie baraka, falyasil rahimahu, aunge kile kizazi chake, awajue wale jamaa zake. Umri utaishi mdogo, lakini ukiwa na baraka ni kuliko mtu alioishi miaka 100. Mola Subhanahu wa Ta'ala wewe akupe tu Lailatul Qadri 10 kwenye umri wako, ni kuliko miaka 800 na ya ibada. Sasa na wengine utaona kina Imamu Shafi'i ameishi miaka 50 na kidogo, lakini leo dunia mzima utajua yeye, dunia mzima. Imamu Nawawi ukiingia kwenye madaris, ukiingia kwenye misikiti utaiona Riyadhu Salihin, utaona Al-Arba'in Nawawi, utaona hizi zote, na yeye ameishi miaka 40 na tu. Leo 40 na hapo ndio sisi hubalighi hapo, wengine 40 na bado anajiona mdogo mdogo bado. Sasa lakini wao wamefanya kazi. Utaona Saidina Saad ibn Muadh sahabiyun jalil, amesilimu ana miaka 30, amekufa na 36. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Saidina Jibril akashuka akamwambia, ya Rasulullah, nani kwenye masahaba zako waliokufa? Ihtazza arshu rahman. Akasema Saad ibn Muadh alikufa, ihtazza arshu rahmani bimauti Saad, arshi ya Mwenyezi Mungu imetingishika, waambiwa malaika 70,000 wameteremka kuifuata jeneza lake, na yeye amesilimu akiwa na miaka 30, amekufa ana miaka 36, miaka 6, na Mwenyezi Mungu ametia baraka. Sasa muhimu tukitaka nasi kufaulu insha Allah taala ni kwamba tuunge kizazi, ni sababu ya kupata zile riziki na sababu ya kubarikiwa kwenye zile riziki zako. Lingine ya alahbabu fillah, sababu za kupata na kubarikiwa kwenye riziki ni atabkiru fi talabi rizq, kuamka mapema. Si mtu unajiamkia saa 4, saa 5. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya dua special kuwaombea wenye kuamka mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wangu watilie baraka kwenye riziki zao na mambo yao ummati wangu wale wenye kuamka na kufanya mambo yao mapema asubuhi. Sasa utakuwa unapata baraka. Lakini mwingine atakuamkia saa 4, saa 5, pengine hata sala asubuhi hakusali, hana adhkari, hakusoma Qur'ani. Je, watakuwa sawa sawa na yule aliyoamka mapema akaamka kwenye tahajjudi, akaswali salatul fajri, akafanya adhkaru sabahi, amesoma Qur'ani, ameswali ishraqi? Huyu ameamka saa 4, saa 4, saa 5. Ndio wale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamekojolewa na shetani, tiwa mafundo kutoweza kuamka. Anaamka saa 5, ataka baraka kwenye riziki, ataziona wapi? Sasa Mtume wa sallam, moja kwenye sababu kubwa ya kubarikiwa na kuzipata zile riziki ni kuamka mapema kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwabudu sasa ndio upate zile baraka na uingie kwenye dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lingine, sababu kubwa ya kupata na kuzidishiwa kwenye riziki zako na kubarikiwa ni shukrullah ala ni'amihi na ala kathiri ni'amatillah, ala kathiri ni'amihi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali zilizo.